Mimi nashangaa. Daktari, ongeza kabisa.
Unaimba.
Utanipea pesa zangu.
Umekuwa msanii.
Utanipea pesa zangu.
Peana pesa. Mimi nayo imekuwa wimbo gani sijaisikia?
Koko.
Na watu kama hawa, hiyo tu ndio njia.
Hiyo ndio tu ndio njia, hakuna
Sema waanze kuenda njia mrefu, sijui umeenda polisi mwanze kufanya kesi hapo sasa, kesi itachukua miaka ngapi? Watu kama hao unaleta hapo, mnamalizana hapo hapo, anaenda huko, unaenda kufanya kazi yako.
Imefika, ametuma. Niko sawa.
Unaona?
Daktari, usimwachilisha baki hivyo kwanza.
Hiyo kiburi shika kidogo. Ukae hivyo nini?
Baki hivyo.
Daktari, asante sana kwa sababu at least nimepata hiyo pesa.
We, habari ya wewe?
Alikuwa amekataa kutoa kabisa, but
Uko salama?
At least nimepata, daktari.
So ulikuwa unasema daktari.
Asante.
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Masogo unajua mama ya Ellah ameambiwa arudisha pesa, amekataa. Na sasa Maya amesema pewa command na daktari at least ndio kama anaweza toa hiyo pesa, unaona? Yes. So daktari, wewe ongea na Maya sasa, unajua sisi hakuna kitu tunaweza fanya.
Yes. So mimi mwenyewe nimejaribu na hata mimi najua ndio niite na kwangu pia umejaribu.
Nimejaribu sana, nataka kusikia.
Ndio najuanga kitambo nione simu yako, nikiona simu najua na umeng'ang'ana. Ni sawa, ina neno. So Mama Maya,
Naam, daktari.
Hata mimi nimejiona.
Mbona daktari ni mtu ako na kiburi sana na mdomo. Yaani hata unamwambia heshimu tu hata daktari anakutusi kabisa. Anasema venye umevaa kikapu.
Na si ni kweli amevaa kikapu, kwani ni uongo?
So umesema uko na yako iko?
Nyinyi mnaona sura hapo kweli?
So last warning, utaleta?
Ai bana, leta. Bring it.
Pesa iko kwa Eh?
Bring it.
Hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Iko hapa, hakuna.
Daktari.
Hakuna. Sisi ndo wale watu.
Ni sawa. Naonanga unafanyanga kazi mzuri sana na ukiwa najua mambo itakuwa sawa. Daktari, nipe command. Akuwe bubu. Unaona hii mdomo yake venye ananiongelesha kitutusi, sisi ni mjinga, akikutusi na akitufanyia hizi vitu zote.
Ishe iteremke.
Daktari, nipe command. Asiongee neno lolote, akuwe bubu ndo ajue kuishi na watu.
Ati hatujui kutunza wanaume. Yeye anajua kutunza wanaume. Ni sawa.
Akuwe tu bubu, nipe tu hiyo command.
Amjui kwani ni siri?
Ni sawa, niko hapa tu, nimemwambia atanitafuta na hata niona na nitakuwa hapa, sitakuwa nimeenda mahali.
Daktari wewe sasa mpee command. Unajua sisi tumechoka, si ndio?
Daktari peana command huyu mama arudishe pesa zote.
Ni mama yako.
Huyu ni mama, huyu shetani mchawi mkubwa. Apanishiwe.
Piga tu mdomo hapo na bado utakuja kukula chakula yangu.
Daktari, tumemwongelesha kwa uzuri. Amenitusi. Yaani ako na kiburi, ako na matusi. Yaani sijui ni mama aina gani, hata si role model mzuri. Na kila mtu hapa amemwongelesha akamwambia tupe tu hiyo pesa. Hata we daktari umeona venye amekuongelesha. Mimi nipe tu command juu nimechoka na yeye.
Hata mimi mwenyewe nimejionea. Sasa kwa katika mama nimedeal nao, uni nyoka huyu.
Nyoka mkubwa.
Ni kweli daktari, ako na kiburi.
Nyoka.
Daktari, nataka tu nipe command. Naonanga kazi yenye unafanya na ni kazi mzuri sana. Na kwa hiyo kazi yako daktari, nataka tu unisaidie nimfanye akue bubu. Unaona hii mdomo yake yenye anaongea ongea kitutusi, kitu kejeli, akifanya anyamaze daktari, akue tu bubu.
Nyamaza.
Sawa.
Eh.
Nangojea kukua bubu.
Nasikia daktari venye anaongea.
Daktari, peana command.
Daktari, peana command.
Daktari, nipe command.
Peana command.
Hata mimi hapo nimepeana na roho moja kwa sababu hata mimi nimejaribu.
Sawa.
Wewe piga tu mdomo, tutakutana kwa nyumba.
Niambia nini wewe?
Tutakutana kwa nyumba.
Mimi sina mama mchawi.
Mama Ellah, mara ya mwisho nipe pesa zangu.
Mi sina pesa ya kukupatia.
Nimechoka. Hata daktari anakuomba, nipe pesa zangu.
Sina ya kukupea.
Usiseme sikukukataza.
Cheki, sutoe do tumalize hii maneno.
Ni sawa.
Ah, we hebu acha kuniongelesha.
Ni sawa na uwe bubu.
Okay. Hey, yeah.
Nipe pesa zangu.
Peana
Eh.
Daktari ongeza, daktari ongeza.
pesa. Ulikuwa unasema daktari hawezi
Siongee.
Ongea.
kufanyia kitu.
Ongea.
Si ulikuwa unasema hivyo?
Ndio hiyo.
Daktari ongeza.
Ah, usimshike bibi.
Uko na kiburi sana na madharau.
Don't touch him. Eh?
Usiniongeleshe mimi, hata usinishike.
Ongea na daktari.
Sulinitusi mjinga, usiniongeleshe mimi ni msichana mjinga, niache nipe pesa zangu.
Na mbona maneno itoki?
Daktari ongeza.
Si ushout, ah?
Daktari ongeza. Kazi unafanya ni mzuri, ongeza.
Unalia nini?
Hii ni lugha gani anaongea
Achana na
Hata mi
tuelewi?
kichwa.
nashangaa. Daktari ongeza kabisa.
Unapeana pesa.
Unaimba.
Utanipea pesa zangu.
Umekuwa msanii.
Hii wimbo yako inaitwaje by the way?
Utanipea pesa zangu.
Hiyo wimbo.
Usinishike, usiniongeleshe.
Shika daktari wewe. Pate hiyo punishment.
Daktari ongeza. Unaona venye bado hata
Usimshike
Ongeza.
Ongeza daktari.
Pange. Cheki.
Nipe pesa zangu, nipe pesa zangu.
Toa pesa.
Nipe pesa zangu we mama.
So utaleta pesa?
Si alitutusi wajinga. Nini? Si alitutusi sisi ni wajinga. Sisi ni nini?
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Uko nipe pesa zangu.
M-Pesa to bank, M-Pesa to bank.
Daktari ongeza. Ni kama bado hajalana.
Yeah? Daktari unasema aje?
Sasa watu kama hawa, hiyo ndio dawa yao peke yake.
Daktari kweli unafanya kazi.
Unawapea funzo.
Nini?
Acha Una point nani?
Nini?
Daktari unafanya kazi.
Unaona bado ona huyo mamako. Wewe usimshike, rudisha pesa za wenyewe. Aurudishi? Ona bado
Na umempunish bado anaendelea kufanyia hivyo. Ongeza.
Si daktari.
Ongeza.
Kidogo.
Ongeza kidogo arudishe pesa.
Yake bado ishuki.
Eh.
Yako.
Ah, huyu si mama yangu huyu. Huyu. Huyu ako na huyu, ako na bwana mwingine.
Daktari ongeza.
Daktari.
Huyo sasa, hiyo ndio funzo yake. Watu wezi wakinitusi saa hii. Yes.
Utaleta pesa?
Nipe pesa zangu, utaleta pesa zangu.
Peana pesa. Bado unaweza pigana bado. Bado unaweza pigana.
Wewe.
Yenyewe hii
Mama Ellah, utaleta pesa?
Daktari ongeza.
situation yako bado unapigana.
Daktari.
Hataki kurudisha.
Daktari ongeza. Unaona venye anafanya kuna
Ni nini inamaanisha?
Nipe pesa zangu.
Hatukuelewi.
Nipe pesa zangu.
Unasema nini?
Nipe pesa zangu. Daktari ongeza.
Unamojaje sign language mapema?
Unaona hata bado hana heshima daktari.
Syllabus inakimbia.
Tutumie pesa. Tutumie pesa.
Daktari ongeza. Huyu hana heshima kabisa. Ako na kiburi na madharau na anasukuma sukuma watu. Ongeza daktari.
Ni kama ameingia hapo ndani kutoa.
Unaangalia balance. Si utoe yote bado unataka kuacha.
Nipe pesa zangu.
Tuma pesa.
Peana pesa. Mimi nayo imekuwa wimbo gani sijaisikia?
Koko.
Daktari ongeza.
Anakutumia pesa. Hebu angalia kama ameweka pesa.
Weka ni yako.
Daktari unasema aje?
Nilikuwa nimesema siwezi toka hapa bila 600,000 leo. Mtoto wangu hawezi toka bila hiyo pesa hapa.
Pesa zirudishwe.
Na watu kama hawa, hiyo tu ndio njia.
Hiyo ndio tu ndio njia, hakuna
Sema waanze kuenda njia mrefu, sijui umeenda polisi mwanze kufanya kesi. Hapo sasa kesi itachukua miaka ngapi? Watu kama hao unaleta hapo, mnamalizana hapo hapo, anaenda huko, unaenda kufanya kazi yako.
Sawa daktari. Tuma. Umeweka account number?
Tuma pesa, nimemwekea. Tuma pesa zangu mama.
Tume
Na hata shilingi moja.
1,100.
Yeye ako na madharau.
Naeka withdrawal.
1,100.
Shilingi moja isijaribu kutoka.
1,100.
Asiongee huyu.
Rudisha pesa.
Huyu hata si
Na bado kiburi iko juu.
Weka withdrawal hapo.
Furaha yangu ndio hiyo sasa.
Bora rudisha pesa.
Baada ya hapo tunaenda step 2 ambayo ni ile gari kale, hiyo gari Na ile duka bado ni mali ya Mama Maya.
Na gari.
So hakuna kitu chenye itandacha nyuma, kila kitu ni step by step.
Imefika Mama Maya? Imefika yote.
Niangalia.
Hebu angalia. Hata senti moja isijaribu kupotea hapo. Yaani wewe uko sawa.
Imefika, ametuma. Niko sawa.
Unaona?
Daktari usimwachilie baki hivyo kwanza.
Hiyo kiburi shika kidogo. Ukae hivyo nini?
Baki hivyo.
Daktari ametuma.
Hivyo vile umesema.
Ametuma. Ndio hiyo. At least ametuma.
Sasa unajua wewe ndio unaweza ongea na yeye umwambie venye unataka.
Daktari, sijui kama unaweza mfanyia mambo na hizi mikono zake.
Daktari.
Yes.
Unaona tu point.
At least nimepata pesa yangu.
Ni
Unajua nilikuahidi ukuwe mpole na usikuwe na tamaa.
Daktari.
Na wakati ukuja kwangu nilikwambia usitarajie kila kitu itakuja mara moja. Kujua leo utapata hii, kesho ingine itakuja, kesho yake ingine itakuja, na nilifurahia kwamba ulifuata masharti zangu. Na umeshapata title, umeshapata ndio hii, kuna pesa zimepatikana. Kuna vitu bado zinakuja. Sasa usikuwe na wasiwasi. Chochote chenye nakwambia wewe fuata advice na mwenendo yangu na direction. Sawa sawa. Watu kama hawa hiyo ndio dawa. Na watu kama usiwapeleke mbio, unawapeleka pole pole, unawapeleka na speed yao. Hata leo ulijua atakuwa hapa. Si wenyewe wamejileta. Na hata wakati ulimpigia simu alikusumbua. Mwenyewe alijileta, si ndio? Sasa watu kama hao, hiyo ndio Hiyo ndio njia.
Daktari, asante sana kwa sababu at least nimepata hiyo pesa.
Sasa najua naniangalia animalizi.
Na alikuwa amekataa kutoa kabisa, but
We, habari ya wewe? Habari ya wewe? Uko salama?
at least nimepata daktari.
So ulikuwa unasema daktari hawezi kufanyia kitu.
Asante sana. Daktari, endelea kuongeza juu huyu ako na kiburi sana.
Ni kama haiwezi isha.
Nimepata pesa zangu lakini
Uombe msamaha and you beg ndo upe urudishiwe hiyo nini.
Daktari, mimi maneno ningesema ninakushukuru sana kwa hii kitendo ambacho umemfanyia.
ulinitusi sana. Mimi ni mjinga.
Hii iwe funzo kwake. Unasikia wewe?
Na kwa mama kama yeye.
Hata hawezi ongea.
Na watoto wakorofi pia.
Watoto sana sana.
Watoto wenye wanafuata tabia ya wazazi.
Ya mamao.
Sasa wewe umekula mtu na mtoto wake na ni mara mbili, shame on you, na hata unaongea, unaongea unasema, unapanua mdomo unasema.
Wewe bado hatujamalizana wewe, hatujamalizana wewe.
Daktari, mimi tu nashukuru sana. Asante daktari.
So unataka huyo aendelee hivyo ama?
Mi nataka tu aendelee hivyo. Uendelee tu hivyo. Si ulinitusi, mimi ni mjinga.
Ushatuma pesa.
Uzuri mimi niko na pesa yangu.
Ulitumia uchawi kwa mume wangu, wewe naye pokea yako.
Ushatuma pesa.
Alafu sasa baada ya hapo pesa zimepatikana, tutampea siku 2.
Naam daktari.
Sawa sawa. Hiyo mambo ashughulikie mambo ya gari. Mahali iko, mahali ameficha iletwe tafadhali. Sawa sawa. Sijui kama ananisikia.
Umesikia?
Nasikia venye anaongea daktari.
Warudisha. Kama warudisha mimi najua mali gari iko.
Anafanya na madharau sana.
Nataka uweke logbook na gari ready kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tunaendea next. Sitaki spend papara labda tunataka hii, hapana. Nataka step by step. Sijui kama umenisikia.
Utaleta hizo vitu, utaleta hizo zingine.
Umesikia chenye daktari amesema wewe?
Hiyo logbook.
Logbook.
Logbook nani ako nayo?
Umesikia chenye daktari amesema?
Logbook mimi niko na logbook. Daktari ndakuletea logbook. But naomba tu iwe sawa juu he kiwa na mchawi but mimi niko na logbook.
Wewe ndio kuna logbook lakini gari ni yako nayo. Sawa.
So mara tunapatana tunakuja na logbook na gari na
Na nina imani daktari vitu yangu yote itarudi.
hiyo ndio kitu ambacho tunashughulikia next. Sawa sawa. Na nisipate mambo yoyote, usitoke hapo uende ukamtafuta tena, sawa sawa, kwa sababu sasa itakuwa kesi ingine, itakuwa sasa ni mimi personally. Unajua kuna mtu nilifanyia kazi, baada ya kurudisha vitu tena akafuata mwenye alikuwa anadai tena, mambo yakaharibika zaidi. So tafadhali, chochote kipatikana ama chochote kitokea, nipigie simu anytime, hata kama ni saa 6 ya usiku nipigie, alafu nitadili na yeye. Sawa sawa. Na mimi nimekuambia wakati nimekudiscipline, mimi si adui wako. Sawa sawa. Sijui kama unanisikia.
Nifunze.
Naona venye anaongea daktari ako na madharau sana huyo.
Mimi nimemaliza yangu.
Daktari, asante sana. Asante. Title yangu imerudi na ndio hii pesa imerudi, na venye tu umesema nitakuwa mvumilivu na sitakuwa na tamaa, nitasubiri tu hadi kila kitu yangu irudi. Asante sana daktari.
Unajua uzuri wa daktari atakangi kupunish mtu ile ya permanent. Nini?
Yeah, mimi ni hapo hapo tunamalizana. Wewe uende zako, mimi niende zangu, maisha iendelee. Alafu pia nikupani simaanishi naweka kinyongo. Ukipata kwa barabara wewe nisalimie. Sawa sawa.
Ukipata na hiyo gari yangu mbebe. Mpe mbebe.
Hiyo gari lazima irudishwe. Unajua mbona unasema unasemea nani kwanza?
Unaweza samehe yeye, ndio uone vile ataongea. Aone kama amekubali. Ndio nijue kama kazi bado ama kazi ipo.
Kazi ipo.
So umesikia hizo vitu zingine? So utamfanya arudi sahi ama baadaye? Hata haizi enda nyumbani akiwa bubu.
Ndio. Ya, ni ukweli.
Sasa
Utamwachilia.
At least nimepata hiyo pesa yangu na mimi nashukuru daktari, na kwa uzuri ya daktari nitamfanya arudi normal. Kwa uzuri na kwa hiyo komanda yenye daktari amenipea. Juu at least nimepata chenye nilikuwa nataka, nitamfanya arudi normal.
Oh. Sawa, so wewe mfanya arudi normal aende ashughulikie hizo vitu zingine. Hapo amesikia. Si ndio?
Umesikia wewe?
Umesikia?
Umesikia?
Ama bado unatengeneza chorus?
Ama nataka urire.
Hiyo kiburi yako imeisha.
Urire.
Umesikia?
Umesikia? So wewe ongea naye umrudisha normal basi aenda home akiwa sawa. Bro, usifanye vitu kama hizo zenye unafanya mazi.
Ah, mimi niko fiti bro. Nimelearn.
Umelearn?
Nimelearn.
Hizi vitu nalala na kila mwanamke uache.
Lakini sasa mtu next mutibu ni huyu.
Mama na mtoto.
Nini mtibu?
Huyu atatuua
Mama
Wewe kwanza
huko.
Ni wewe.
umeenda kuangaliwa hiyo nini yako?
Ni wewe.
Huyu atatuua.
na mtoto.
Wewe ndio unahitaji
Ndo utibiwe kwanza hiyo nini alafu
Mtibu.
matibabu wewe.
kuja utuambie. Zalisha kwanza alafu kuja uniongeleshe.
Sawa.
Ni upate morals kwanza.
Sawa, so hiyo mtaongea na daktari baadaye
Sawa. Baadaye.
Lakini niko na ombi moja kwa daktari.
kama utakuwa mtu mzuri. Aha.
Fanye turudiane na bibi yangu.
Hakuna.
Bibi yako mgani?
Hakuna.
Sasa umelala na mama yako unataka mrudie.
Unakula mama yake alafu uko na audacity ya kusema.
Daktari.
Daktari, asante sana kwa kushughulikia huyu
Daktari ataona.
Uone.
mama. Hii mambo imeisha. Huyu mambo yake si ya kuongea hata.
Sawa, so daktari.
Yes.
Ni hivyo.
Mimi ukitaka usaidizi labda kuja nikuondolee kuna visirani zinakusumbua, lakini sio mambo ya mahusiano. Sawa sawa sawa. Asante.
Asante daktari, acha nimrudishe normal. Asante sana.
Aende nyumbani, si ndio?
Wewe uende nyumbani Mama Ellah, na ubadilike, acha tabia zingine na uache kuona kila mtu kama mjinga. Tafadhali, kama mama mwenye heshima.
Hizo vitu zingine ufanye mpango zirudi.
Venye daktari amekuambia. Venye daktari amekuambia ufollow instructions na uache kuwa bubu.
Haya.